Naam, katika juhudi za kukabiliana na ongezeko la matumizi na uuzaji wa pombe haramu pamoja na mihadarati, Naibu Rais Rigathi Gachagua ameonya maafisa usalama na machifu dhidi ya kujihusisha na ufisadi unaochangia kuenea kwa bidhaa hizo. Akizungumza wakati mkutano wa mihadarati kuhusu pombe haramu katika kaunti ya Tharaka Nithi, Waziri wa Usalama Profesa Kithure Kindiki alisema serikali itatoa leseni mpya za wauzaji vileo ili kuwanasa wanaotumia leseni zao kutengeneza pombe haramu.
Vita dhidi ya unywaji pombe na dawa za kulevya vimeshika kasi huku serikali ikifanya mkutano wa mihadarati kuhusu pombe haramu katika uwanja wa Chuka Kirubia, kaunti ya Tharaka Nithi. Akizungumza katika hafla hiyo, Naibu Rais Rigathi Gachagua amewaonya maafisa walaghai akisema kuwa serikali itashughulikia mkakati ili kupunguza uuzaji wa pombe haramu kote nchini.
Once you start receiving money from your constables and your corporals and your sergeants and the major and the OC crime and your deputy, that's the head of the station. Once you decide there will be no bribes within your station, there will not be. So we are going to hold the station commanders responsible for whatever happens in your area of jurisdiction.
Pia ilibainika kuwa maafisa wa polisi wameathiriwa na ulevi, huku maafisa wasimamizi wa vituo wakitakiwa kuhakikisha kuwa maafisa wa afya wanafanya kazi kwa ufanisi. Kwa upande wake, Waziri wa Usalama Profesa Kithure Kindiki alibainisha kuwa serikali haitawaacha wasimamizi wanaosaidia wauzaji vileo, bali itawakamata na kuwafungulia mashtaka.
We're going to track every political leader who is part of this dangerous scheme to undermine our country's security. We'll investigate you very carefully. Once we get good evidence, we'll arrest you, prosecute you, and make sure you are convicted. And even if you are released by court, we'll appeal and keep on appealing. And eventually, if you are released, we'll see what else we can do.
Waziri Kindiki aliongezea kuwa hatua zitachukuliwa dhidi ya machifu na maafisa wa polisi wanaopokea hongo.
Those chiefs and police officers who are collecting small monies to murder our children and allow them lose lives in the manner in which the member for this area was saying, you will have a case to answer, not in the future, now. Any chief, any police officer who is receiving protection money from brewers, from drug peddlers, you are a threat to our national security. We'll get rid of you.
Nikiripotia Dira ya Hope TV, jina langu ni Gloria Musimbi.